Sisi tungependa kumwomba Mheshimiwa GASHAGWA. Tunajua kwamba umefanya mkutano juzi, wewe ukiwa wewe Ndindi Nyoro na Mheshimiwa Ichung'wah, mkawa pale kwenyu katika nyumba ambayo ni ya serikali inalipwa na pesa za serikali, ukaita vijana na ikapangika kwamba Jumatatu mnataka muue watu 1,000. Sisi tunaomba kwamba Jumatatu hiyo ambapo nyinyi mmepanga kwamba mtakuwa mnaua vijana wetu pale town ambapo watakuwa wanafanya maandamano, tunakuuliza GASHAGWA, wewe unasema kwamba Baba RAILA Amolo Odinga anaweka maandamano, lakini wewe haujali wale vijana ambao umeita pale kwako, unawatuma kwamba waende wakaue. Ndani ya akili yako unaeleweka kwamba unafikiria kwamba watakuja kuua. Endapo watakuja na pia wauawe, wewe utafikiria namna gani? Wewe si kiongozi, na kama wewe ni kiongozi kweli kwamba hawezi panga watoto wa watu waende waue wenzao. So Mheshimiwa GASHAGWA, sisi tunakuomba na kusihi kwamba imefika mahali wakati unatuongelesha kwa vyombo vya habari, wacha kutuongelesha kama sisi ni watoto wako. Wewe uko ndani ya pale State House, na pale State House wakati unaongea na wananchi, hawa ni wananchi ambao wamekuajiri. Wewe unatuongelesha ni kama tuko ndani ya jikoni yako, na unapoongelesha Mheshimiwa RAILA Amolo Odinga unamuongelesha kama rika yako. Mheshimiwa GASHAGWA, mimi nakuambia na kukuomba kwamba wewe, siamini kama mtu kama wewe unaweza toka mkoa wa Mlima, kwa sababu hatujaiona kiongozi ambaye ni deputy president ambaye ako na machungu sana. Wewe kabla uchaguliwe ulikuwa unasema state capture, lakini leo nyinyi ndio mmecapture state yenyewe. Haijulikani kama Kenya inaongozwa na sheria ama inaongozwa na GASHAGWA ndani ya jikoni yake. Akiamuka asubuhi ni RAILA Amolo Odinga, akienda kulala RAILA Amolo Odinga, akienda choo RAILA Amolo Odinga, akienda Mombasa RAILA Amolo Odinga. Ikiwa kwamba wewe unajua kwamba Jumatatu iliyopita Kenya ilipoteza bilioni 2, na kuuliza kama wewe kiongozi umefanya nini kuhakikisha kwamba Kenya haipotezi bilioni zingine 2? Shida yako ni pesa. Shida yako si maisha, shida yako si sheria ambayo inatimizwa Kenya. Tunakuuliza na kukusihi kwamba wewe na hii serikali yenu ambayo ni dhalimu, sisi vijana wa baba na sisi wafuasi wa baba, hatuna shida yoyote. Shida yetu ni kwamba muliiba kura. Na tunapotembea pale katika mitaa, tunapokuja katika maandamano, tunakuja maandamano hayo kwa sababu haki yetu mulichukua na haki yetu haijatimizwa.